Sasa siku ya Father's Day Dully Sykes alizungumza.
Yeah.
Akasema kwamba bwana Dudu Baya sio baba bora, ni bora baba kwa sababu hataki kusimamia show za mwanae, hataki kusimamia maisha ya mtoto wake. Wille sasa hivi anahangaika, anauza miogo kama mwenyewe unavyokiri hapa, Wille anauza miogo, bangi ndo kama hivyo, mwanzo mwisho. Ile kauli aliyoitoa Dully Sykes, ukiwa na wewe ni legendary katika mziki, na Dully Sykes ni mtu ambaye mmeanza naye struggling zamani sana, mnafanya mziki, mnajua mahali Bongo Flava ilipotokea. Wewe ukiwa unajisikiaje?
Unajua kauli kama aliyoitoa kama Dully Sykes ni kauli tunaitaga kauli kurupuku. Yaani anakurupuka bila kitu chochote kukijua. Ushanielewa? Anazungumza kwamba anataka kumsaidia mtoto. Eti mimi sitaki, na hajawahi kuniambia mimi nataka kumsaidia mtoto. Na huko studio anazozirekodi wakina Jackie Power wote mimi najuana nao. Na namba zao za simu ninao. Hata huyo jamaa Zablon aliyefanya naye collab, najuana na Zablon kabla hata Wille hajamjua. Na Zablon waga ananipigia simu mimi, ananiambia bwana dogo niko na hivi na hivi, msamee hivi na hivi. Mara kibao. Mbona sijawahi kuwafuata pale studio kuambia msimrekodi udogo? Kwa nini sijawahi kumwambia media yoyote, mtangazaji yote usifanye interview na udogo? Na wote mimi na namba za media, watangazaji, ma DJ wote nazo. Na siwezi kufanya ujinga. Kwa hiyo Dully Sykes alichokurupuka kuongea ni kitu cha kishamba na cha kijinga na ni upumbavu.
Sasa Dully anaogopa.
Alafu mtu kama Dully Sykes unakuja unaongelea kwamba eti sio baba bora Dudu Baya. Wewe kwanza umezaa watoto na wanawake, lakini watoto wanaishi na bibi yao. Wewe umezaa mtoto lakini mtoto unapeleka kwa bibi yako. Mimi huyu mtoto toka amezaliwa naishi naye mimi. Hajawahi kukaa kwa kakangu wala kwa mjomba wangu. Na amekuwa bora miaka 14. Sasa nitajilinganisha na wewe unayezaa mtoto na mwanamke, mtoto anakaa kwa mwanamke. Mtoto bado unamchukua anaenda kuishi kwa bibi yake, wewe ni mpeleka matumizi na unajisifia kwamba wewe ni baba bora. Ni sawa sawa na jitu ambalo lina mtoto wa miaka 2 najisifia mimi ni baba, mtoto wangu ana akili, mtoto wa miaka 2 ana akili. Fikisha mtoto miaka 17, 18 full age ndio utajisifia wewe ni baba, wewe ni mama. Fikia kwenye majukumu makubwa. Usijisifie mtoto eti na mimi na mtoto, unajigamba una post kwenye Instagram eti na mtoto mchanga.
So ni kitu ambacho hakitakiwi, na Dully Sykes design kama amekurupuka vile.
Huyo amekurupuka. Na swala la mimi nimekuwa na Dudu Baya Foundation, nimekuwa na Daskendo.
Yeah. Yeah.
Kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa wanakuja, vijana wengi tu. La kwanza nilikuwa nawauliza, wewe kwa darasa la ngapi?
Long time kitambo, Daskendo. Yep.
Unakaa wapi? La kwanza lazima ni anipeleke kwa wazazi wake. La pili, wengi sana walikuwa wameacha shule. Wengine darasa la pili, la tatu wameacha kabisa hata shule. Nilichokuwa nafanya, naonana na wazazi, wananieleza huyu mtoto ana matatizo. Kwa sababu unaweza ukachukua mtoto wa mtu, unaishi naye, kumbe ana tatizo la kuumwa usiku.
Yep.
Wewe hujaongea na wazazi wake. Huoni ni shida hiyo? Lakini ukiongea na wazazi, watu wangapi wanalea watoto ambao sio wao? Lakini lazima upate feedback ya wazazi wake kwamba huyu ana hili, ana hili, ana hili. Lakini yeye Dully Sykes anachokiwaza ni kumchukua dogo kwa sababu ana hicho kijistudio chake.
Sasa anaogopa.
Sasa wewe kama unataka kumsaidia dogo kwenye studio yako, mbona unaenda kurekodi kwa kina Titachi?
Bwana jamaa anaogopa.
Subiri. No. Mimi si yeye dogo. Kwa mfano Wille sasa hivi aende Kenya au aende South Africa, naweza nikapiga simu simsaidie. Nitakuwa mzazi kichaa. Yeye Dully Sykes ni mfano wao wenye lebo. Na ndio maana nikwambia kitu kimoja. Kwa nini Tanzania kuna mastaa wengi sana maskini wa muziki? Ni kwa sababu meneja mwenye lebo anakutana msanii ba. Msanii akimwimbia hata mtaani wanapelekana studio. Muziki huo tulifanya kitambo na kina Dully. Dunia ya kidijitali, music is business. Kuna makampuni makubwa sasa hivi yanawekeza kwenye muziki. Ni lazima msanii anaposaini mkataba kuna wanasheria. Pili, kuna elimu elekezi, ukiwa star ishi hivi, fanya hivi hivi, pita hivi. Na ndio maana unaweza ukakuta msanii anaomba kupiga picha na mashabiki anawatukana kwa sababu hakuelekezwa kabla kuwa star. Msanii anapelekwa Arusha kupiga show, anang'ang'ana eti hoteli ya 500,000. Wakati Dar es Salaam anaishi chumba kimoja.
Msanii mashabiki wamejaa kwenye show, anaenda ukumbini, yuko tu na demu, gari iko nje inamsubiri kwenda ukumbini saa 5 saa 6, mashabiki wanamsubiri, yeye anaenda kalewa saa 9 saa 10. Usikiage hivyo vitu?
Ya, hivyo vitu vipo,
Kwa sababu watu wanachukuana tu, wanafanyana ustar bila elimu elekezi. Kwa hiyo siwezi kuona leo eti Dully Sykes anachokisema kumpeleka dogo studio na kumfanya star. Je, umempa elimu elekezi ya kuwa star? Umempa maadili ya ustar? Au analeta tu mambo ya analogi kama tulivyokuwa wao? Wakina Dully Sykes wote waliacha shule. Wote waliokuwa ni Ujaki Family kwa Jilava, G Records. Walikuwa wanalala mle ndani kutwa nzima, wako pale, wamekimbia makwao, wanaishi pale. Kwa hiyo yale yale ndio anataka kuyaleta kipindi cha dijitali kwa mziki wa sasa hivi, kwa kumchukua dogo na kumuingiza studio. Kitu ambacho ni kibaya.
kitu ambacho hakiwezekani kwa sasa hivi.
Hakiwezekani. Ni lazima mkae level. Mimi watoto kibao tu nimewatoa kwenye mziki, unawarudisha shule. Siwezi kuwataja. Unawarudisha shule. Ushanielewa? Wanaanza kusoma mpaka wanamaliza. Hiyo ndio namna kama walivyofanya wakina Madi kwa Dogo Janja kumpeleka shule.
Yep. Izani kama dogo alivyochukuliwa nini akapigwa skuli, alafu baadaye kama akayumba mwenyewe vile, lakini pia game bado linaendelea.
Ehe. Mwenyewe ehe.
Sawa, sasa tuachane na hivyo vitu. Tubaki hapa, we ni baba. Tunafanyaje tumrudishe Wille katika mstari? Kauli moja tu, ukiwa kama gentleman na ukiwa wewe kama ni baba vile na una uchungu wa mtoto, kwa sababu mtu anaponyea mkono, mtoto anaponyea mkono, huwezi kukata mkono. Tunasafisha kiganja, alafu maisha yanakuwa yanaendelea mbele. Dudu Baya, Wille mwanao ameshayumba, kapotea, mama ndo anampoteza kama ulivyosema wewe mama yake, lakini pia hujui kitu gani ambacho kimemkumba katika maisha yake. Tumrudishe Wille katika mstari, anaonekana anataka kuimba. Wewe baba unafanyaje hapo?
Kuimba sio tatizo. Ni ruksa kuimba. Afanye ngoma na mtu yoyote, achukuliwe na mtu yoyote, kwa sababu sio kwamba ukiwa mwanamuziki basi mtoto wako lazima awe chini yako. Na ndio maana wakina Will Smith watoto wao wana vipaji wanaimba, lakini wako lebo zingine.
Yep.
Ushanielewa vizuri?
Ya, nakupata.
Kuna wachezaji mpira wakina nani wana watoto wao, lakini wako na maagent wengine. Sasa mimi simkatazi kufanya muziki. Ninachoweza tu kumwambia, ujumbe wangu kwake, hao watu walionao wanaomtuma kama kiki kumtukana baba yake mzazi, hao hawajamzaa. Na hao pia wanaomtuma kunitukana mimi hawaingiliani damu na mimi, hawana faida yoyote na mimi, wala hawana hasara yoyote na mimi. Yeye ndio mtoto wangu na mimi ndio damu, yeye damu yangu, mimi damu yake. Kwa hiyo awe makini na watu, aachane na interview za kijinga, kwa sababu unaposema nilikosa matumizi ya shule ndio nikaacha shule, ni kitu hakiwezekani. Leo hii hata shule ni za bure. Kama mtoto anapenda kusoma, babu anaenda. Mimi nilikuwa naenda shule peku, unarudi nyumbani jiko limenuna, lakini kwa nini sikuacha shule?
Daskendo ikazaliwa wakati jamaa anatembea peku.
Ushanielewa? Naenda shule peku, kipindi cha shule unaenda asubuhi unarudi mchana, jiko limenuna Kisesa pale.
Ehe.
Na watu wote wa Kisesa walikuwa wanajua, lakini naenda shule natoka saa 10. Chakula cha shida, lakini kwa nini sikuacha shule mpaka nikamaliza? Nimeenda kusoma Morogoro vile vile. Jumamosi, Jumapili niko kwenye vibarua vya ujenzi. Jumatatu naingia shule.
Oi.
Ushanielewa? Kwa hiyo kusoma ni wito. Asiwadanganye watu nimekosa matumizi eti nikaacha shule. Yeye na mama yake mwenyewe alishasema watoto wake wenzake wa mama yake wenyewe alishawachisha shule. Kwa hiyo usije ukanipaka mimi matope eti mzazi niliyeshindwa kukuhudumia wewe matumizi ya shule. Kwa nini ulikuwa unanipigia simu nimeishiwa matumizi na kutumia? Kumbe huko kwa mamako ndo labda mnakuwa mnanunua mapuli ya bangi kutoka Arusha au wapi? Kwa sababu hizo hela nilikuwa natuma, kumbe wako na mamake mzazi wananipiga hela. Huenda ndio ulikuwa mtaji wa kununua hizo bangi kuagiza Morogoro sio Arusha. Sasa
Bwana.
kwa hiyo sipendezewi na movement anayoenda nayo mpaka amefikia hatua eti ya kuniimba mimi.
Yep.
Ninachoweza tu kumwambia dogo hivi, hizi interview na maneno ya uongo anayoendelea kuyaongea yatakuja kumkosti sana baadaye, na yatamuumiza sana, yatamliza sana, na hao watu walionao hata kuwa nao na watabaki kumcheka. Asimame yeye kama yeye, aangalie ni mtu gani anaweza kufanya naye kazi, afanye kazi. Mimi ni Mlomani.
Blessing unazitoa hapo sasa.
Yeah, mimi ni Mlomani.
Hizo ni blessing.
Yeah,
Bana Wille, blessing hizi hapa za father, zicheki hizi hapa na anakubariki kuhusiana na kazi.
mimi ni Mlomani.
Yep.
Wajibu wetu ni kusamehe 7 mara 70.
Na hata mtu amekukosea, hutakiwi kusubiri mpaka aje akupigie magoti, kwa sababu ukisubiri aje akupigie magoti unaweza ukafa leo hujamsamehe, alafu na wewe huwezi kuiona pepo, Mungu hawezi kukusamehe. Kwa mimi yote anayoendelea yeye na mamake nishawasamehe kitambo na sina kinyongo nao.
Ikawa noma. Oi. Oi.
Ninachomwambia tu aachane na hizo movement, anapiga picha za bangi. Bangi haiwezi kumsaidia kwenye mziki. Kinondoni hiyo kuna wasanii kibao tumewazika kwa sababu ya ujinga kama madawa kulevya. Wengine mnaona kama hivyo wanakamatwa wanauza bangi Dodoma kwa sababu ya Kinondoni. Kwa hiyo hao watu wanaomfundisha kuvuta bangi mwisho wa siku atamchanganyia hiyo hiyo bangi na unga. Mwisho wa siku anakuwa teja. Na ndio maana Kinondoni wasanii kibao wamepotelea pale. Angalia wakina Chidi Benz, sio wakina nani. Wote wamepotelea pale, wengine ni marehemu. Kwa hiyo hiyo ndio ninayomwambia. Kwa hiyo kesho kesho kutwa nikija kushangaa yeye ni teja. Hayo yote ameyarithi kutoka kwa mamake mzazi, kwa sababu mama yake she's a pusher, ni pusher. Kwa hiyo ila tu namwambia kuwa makini na hao ulionao. Toka nimemlea miaka 10 hajawahi kuniona mimi nimeshika bangi, hajawahi kuniona mimi navuta sigara.
Sasa hivi pombe tunakunywa lakini.
Ya mimi sinywi pombe, lakini pombe ilikuwa burudani yangu. Mimi pombe sio haramu sisi.
Sasa hivi vipi?
Mimi sinywi pombe sasa.
Tumeacha.
Yeah, man.
Bana, jamani, legendary wa muziki, lakini pia sasa hivi anafanya mishe nyingine nyingi ambapo kitambo hiki fulani hivi walifungia nyimbo zake na zikawa zigongu tena kupitia media yoyote ile pale. Kuna issue umenionyesha ile ya remote.
Yeah.
What's going on hapa?
Hii ni ngoma mpya, ni project zangu mpya ambazo nimezifanya kwa muda mrefu, kwa sababu nilikuwa nafanya research ni producer gani Tanzania anaweza kanipatia, kwa sababu nimefanya kazi muda mrefu sana na Master J. Hit zangu nyingi, album zangu nyingi alikuwa ni Master J, MJ Records.
Naelewa?
Baadaye Mika Mwamba, P-Funk nimefanya naye ngoma moja mbili, Ogopa DJs ngoma moja mbili, Kenya kule. Lakini kwa Tanzania nilivyorudi sasa hivi nikasema nani ananifaa? Nikaona T-Touch, Master J pale, Daxo Chali pia na Mako Chali mwenyewe pamoja na Machimo K Records. Kwa hiyo hawa ndio nimefanya nao kazi karibu 6. Kwa hiyo wote kuna ngoma zangu ziko studio. Kwa hiyo niliamua kutengeneza package kubwa ili nikianza kutoa na kuwa natoa tu. Sio tena unatoa ngoma unaanza tena kutunga uende studio, no. Kwa hiyo nilikaa muda mrefu hapa kimya. Kwa hiyo new coming back ya Mamba Dudu Baya ndio hii ngoma ya Remote, na nafurahi kwamba media kwenye social media ime trend sana.
Yep.
Mpaka blog za Nigeria mpaka nje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imetambaa sana East Africa na radio nashukuru zinapiga hiyo ngoma. Kwa hiyo wiki tuna shoot video.
Right.
Ya baadaye video itakuja. Kwa hiyo ni new coming back ya Mamba Dudu Baya. Kwa hiyo ngoma Remote nimeongelea ni mwanamke ambaye mimi nampenda, ana akili ya kiuchumi, kwa hiyo nakubali anavyo ni control. Unajua kuna mwanaume amejaliwa kushika pesa lakini ana matumizi mabaya. Kwa hiyo unahitaji mwanamke ambaye ni mchumi. Inafika hatua sasa unamkabidhi majukumu bwana, hata akija mshikaji bwana naomba 100,000, naambia kamuone mke wangu. Lakini end of the day watu wakasema yule jamaa ukimwombea mpaka mke wake amerogwa yule. Kumbe sio. Sasa huyu mimi remote ndio anani control.
Au sio?
Yeah, ukiingia Boom Music utaipata.
Ngoma inapatikana wapi? Au sio?
Yana kwenye mitandao yote.
Bana, shout sana kwa wewe mshikaji ambao umeendelea kutucheck kuanzia time ambayo tumeianzisha exclusive interview, lakini pia Dudu Baya leo amefunga kwa wale wote ambao yalikuwa yanazungumzwa na Wille huku na kule, lakini pia yalikuwa mengi sana ulikuwa unatamani kuyajua kuhusiana na maisha ya Wille tangu amezaliwa mpaka sasa hivi. Hapa Wille anaendelea kuuza miogo maeneo hivi ya Coco Beach kule kati. Ukipita pale unaweza ukamkuta na tukawa tunajiuliza mambo mengi sana. Wille, what's happening to you? Na kwa nini uko hivi? Sasa leo bana babako ameweza kuyazungumza mengi, lakini pia unaweza ukapita katika mitandao ya kijamii ukacheki ngoma yake mpya inaitwa Remote, ameachia, inapatikana Boom. Tuendelee kusupport Legendaries, niko na Dudu Baya, lakini pia shout out kwa wewe ambao unaendelea kuicheki Global TV Online. Mimi naitwa Juno Msongo. Kwa leo bwana tuzifanye hivi. Watoto wa Arusha wanasemaga ikatai.
Wazi.
Bas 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 no no bas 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 bas. Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.